Hello, hello. Praise God. Welcome to Kingdom One TV, Kingdom Gathering One TV. Here we have got a pastoral meeting. We have a meeting with the pastors of the House of Shilloh. They introduce themselves. Yes, let's begin with Pastor.
Praise God, praise God. I go by the name Pastor Lennox.
Yes.
Hallelujah, praise the Lord. My name is Apostle Amos Song.
Apostle Amos, welcome.
Pastor Flavian.
Pastor Flavian, welcome.
Praise God, I'm Faith Richard.
Faith Richard, welcome.
Glory be to the Lord. I'm Apostle Simon Paul the Rock.
Amen. Welcome, Apostle Simon Paul the Rock. I think the word the Rock inamaanisha kuwa wewe ni mwamba, si ndio? Sivyo? So tungependa kulianza interview yetu. Tunataka pastor wetu atuelezee jinsi huduma inaendelea na jinsi vile huduma pia inapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutaanza na Pastor Flavian. Pastor Flavian, watu wengi wameona kwamba wewe ni pastor mdogo sana, pastor mdogo kama kiumri na ujana. Ni nini haswa inakuwezesha ama inakufanya ama ni nini, jambo lipi ilifanya ukaingia katika huduma?
Nashukuru kwa swali lako.
Yeah.
It is true a lot of people have got that thinking that when you are young, you're also young in God.
Yes. Yes.
Now, it has killed a lot of ministers.
Okay.
We have people who should be raising the dead today, but because of age, they are bracketed as babies.
Yeah. Yes.
And I began to realize that when you dig deep in the matters of the Spirit, there are people who are children with 8 years in the ministry, and there are people who are called with 13 years, but they are old in the ministry.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yes.
When you relate the life of Jesus Christ, I want to tell you this, that the mother of Jesus was a baby in ministry when he questioned Jesus, where were you and what were you doing?
Yeah.
And the old man was young in age, but old in the spirit, began to realize and told the mother that, didn't you know I was supposed to be in my father's house? So when I realized with this scripture, and then I began to realize that in the ministry of Jesus Christ, I've not been mentioned where he picked a man of gray hair.
Mm-hmm.
All these men were able to work. And so I think we and our generation, we are able to do everything. And when I began to realize that God has made a call and impartation in my life, I felt it's good for me to begin with a young generation, trying to show them that serving God is not proportional or equally generated to the age, but to the amount of consecration a man can have with God.
Okay. Yeah. Okay.
And if God has called you, He does not look at your weak areas. He calls you because He wants to prepare you for a certain mission.
Yeah.
And so young does not mean you are small. You might be young, but strong in the Lord. Yeah, that's how we began the ministry, because I felt like I don't have to grow. I don't have to grow in age for me to begin.
Okay. Okay.
I wanted to bring a change in the thinking of men, that even the young can.
Uh-huh.
And that's what we are doing today. Thank you.
Okay, I can ask you a question, Pastor Flavian. Are you married?
It is super cool question.
Yeah.
When I began ministry, I was not married. When I'm running ministry, I'm not married.
You're not married.
Yeah.
Na ni kwa malengo gani ama ni kwa technique gani? Which technique are you using kwa hii huduma if you're not married?
Probably I'm marrying soon. Yeah.
Yeah.
And it is good to marry.
Okay.
I know the advantages of marrying.
Okay.
Instance, if we could be married right now, we'll be having our supper here ready.
Mm-hmm. Okay.
But because we are not married, you have to finish your interview, then begin to prepare supper. It's another challenge in the ministry. But I want to tell you, the young ministers who feel like God has called me, but let me get married first before I get myself the ministry. God does not call partners.
Mm-hmm.
God has got individual calling to individual people, specific people.
Mm-hmm.
It doesn't mean that if God has called Flavian, he has called my wife.
Mm-hmm.
That's the error. And so what I'll be looking for a pastor woman.
Okay.
For that woman to suit my life. That one now is my carnal knowledge. That because I'm a pastor, I need to get married to a pastor woman so that my ministry can flourish.
Mm-hmm.
I want to tell somebody, That I've interacted with the ladies, of course. Yeah, one of the things that motivated me in the ministry was quite a good heartbreak that sent me to God.
Okay.
And in that heartbreak that took me to God is when I realized I can find a good woman in Christ. So I got a tactic that you can also get a woman who knows Jesus and who can also perpetuate your ministry to another level. Yeah, and that's where we are today.
Yeah, that's good. Praise God.
Amen.
That's good. Na pia mimi nimefurahia kwa hiyo maneno kwa sababu unapata watu wengi wanapenda kuuliza na waumini wengi wanapenda kuuliza ama wanapenda kusema that mimi kama mimi pastor mwenye hajaoa haezi run ministry. Sasa ni vizuri tumepata huo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tumepata huo ujumbe na tunaweza enda sasa kwa Pastor Amos. Pastor Amos, una serve na not Pastor Simon Paul, sorry. Pastor Simon Paul, una serve na kanisa lipi hasa?
Ikija ni huduma, asante sana kwa sababu ya fursa hii.
Yeah.
Mimi ninatumikia Mungu katika madhabahu ya House of Shilloh.
House of Shilloh.
Yeah.
Kumaanisha uko chini ya Pastor Flavian.
Hiyo si maana ya kuwa niko chini, maanake hiyo lugha imefanya wahuduma wengi wakose kujumuika katika wajibu wao wa utumishi.
Yeah.
Lakini mimi huchukulia Flavian Wayne kama mtendakazi katika huduma hii ya Bwana.
Yeah.
Wazungu wanawaitanga co-workers in the body of Christ.
Yeah.
Kwa hivyo hilo jambo limefanya wachungaji wengi mwanzo kutowajibika kwa wajibu wao kama wachungaji, kwa sababu wanajihesabu kuwa huduma ni ya mtu fulani, kwa hivyo hawana majukumu, wanaepuka majukumu. Kwa hivyo ili mimi kutokuwa naiga mfano wao wa kutoepuka majukumu, basi mimi humchukulia Flavian Wayne kama mtendakazi mwenzangu katika huduma, na hiyo imeweza kutusaidia kupiga hii hatua jinsi tulivyo hapa.
Na ningependa kuuliza, Pastor Flavian, wewe ni mkubwa kwa huyu ama huyu ni mkubwa kwako?
Wakati tunaangalia kitengo cha huduma, hatunanga mkubwa, maana Mungu ndiye ameweka mwito ndani ya mwanadamu.
Ndio.
And in other places you go and find the founders of the ministries, they are called to, the Bible says that wakati mmoja Paul alipanda, another person came to water.
Apollo.
Tunaelewana?
Yeah.
So being here, God has made me in charge.
Okay.
So I foreshadow, I foresee, I overlook the running of the ministry. But that does not make me so much proud to be like, I'm young and I'm leading these guys now. That's why I'm always humble.
Okay.
Yeah.
Na unajihisi vipi kuwa na watu katika huduma ambao wanakuzidi kiumri na then wewe ndio unakuwa kama leader wao? Unajihisi vipi?
It is quite a challenge.
Yeah.
Now, it is a challenge to most of the ministers and pastors.
Yeah, okay.
Getting a pastor concerning age. One day there was a certain man who came here and said, now because you are the one who found this ministry, I'm 58 years old, you are 26 years old. By that time I was 26. So you cannot be my leader. And so I told him, then lead me. But he didn't have the burden of the ministry. So you can have somebody older than you does not carry your vision.
Okay.
It becomes an error.
That's true. That's true.
The challenge comes in this area whereby you want to pray for people who are older than you. And some of them will take you for granted. But I thank God for the team that I have, for the team that we are serving God together.
Yeah.
Even Paul used to say, fellow co-workers.
Yeah.
To my co-workers, I want to say that we are running the ministry well.
Yeah.
And I don't show myself anyhow that I'm their leader.
Okay.
It's only the burden that will reveal this is the leader. Yeah. And if any other person can carry the burden of Shilloh more than I do, then is exactly to be taken as an in charge of us.
Okay.
Yeah.
That's good. Yeah, turudi sasa kwa Pastor Simon Paul. Pastor Simon Paul, na unajihisi vipi kuwa chini ya Pastor Flavian?
Hakika jambo moja ninashukuru kwa sababu ya hilo swali.
Yeah.
Ni swali la busara sana na ni wajibu wangu Kuwepo kwa hii huduma na nimejituma tu kufanya kazi ya Mungu nikiwa chini ya uongozi wa Flavian Wayne, kwa sababu yeye ndiye mbeba maono.
Yeah. Yeah.
Bila kusahau siku ya kwanza tulipokaa chini na akalileta wazo, nilimwapia kana kwamba nitasimama naye na tutatembea naye hakika hadi Mungu atakapotenganisha mmoja wetu aondoke duniani, mmoja abaki, lakini hakuna kingine chenye na ambacho kitaweza kututenganisha.
So una malengo ya pia kufungua huduma yako kando?
Ningekuwa na malengo ya kufungua huduma yangu kando, ningeonyesha kwa ishara kitambo sana, lakini umbali huu tumetembea hiyo safari kuanzia mwaka wa 2021 hadi hapa, hakika ikiwa ni kikundi cha Kingdom Gathering, kabla ya iwe sasa ni Shilloh, mji wenye na ambao unaonekana kwa mtazamo, hiyo ni muda mrefu na ni ishara tosha kana kwamba ningekuwa na malengo ya kuenda ningeenda kivyangu na yeye nimruhusu aende kivyake, lakini tumeshirikiana ili kujenga huu mwili wa Kristo.
Umefuata ule msemo wa umoja ni nguvu
Utengano ni udhaifu.
kabisa. Na macho tuende katika mtume Amos. Mtume Amos, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una miaka mingapi?
Kwa miaka naweza sema kwa umri mimi si mdogo na sio mkubwa vile, lakini ninajaribu sana ndani ya Yesu.
Aha. Unajaribu sana ndani ya Yesu. Hiyo ni poa sana.
Asante.
So umesema si mdogo si mkubwa.
Si mdogo si mkubwa.
And as I look at you na kuona wewe ni kama Gen Z.
Niko kwa hicho kitengo cha Gen Z lakini kwa upande wa Kristo.
Aha. Umekomaa kiroho.
Ukomavu wa kiroho, sitakwambia nimekomaa,
Yeah.
kwa sababu ningekuwa nimekomaa singekuwa hapa leo. Lakini ile kukubali kujumuika na wenzangu ni sababu nahitaji kujua zaidi kila siku. Wakati tulikuwa tunaenda shule tulikuwa tunaambiwa masomo haishangi.
Ni kweli.
Na pia kwa huduma naweza sema iko tu hivyo.
Okay.
Hakuna wakati utafika mahali useme umekomaa. Unajua kusema umekomaa inamaanisha iko na deep meaning, inamaanisha yani uko settled kwa kila kitu. But mtu ambaye amekomaa sidhani kama anafaa kuenda church on Sunday. Mtu ambaye amekomaa sidhani kama anafaa kukusanyika na the other believers. Lakini the fact that I'm here to listen na pia kusoma kutoka kwa wengine inamaanisha pia ninazidi kusoma kila siku.
Yeah.
Yeah.
So na tungependa kujua unahudumu katika kanisa gani? Maana yake unaweza sema uko House of Shilloh na kumbe hauko kule kanisa la House of Shilloh, si ndio? So tungependa uelezee watu uko unahudumu katika kanisa gani? Yeah.
Kihuduma mimi nahudumu katika kanisa la House of Shilloh ambao liko hapa Jenga.
Okay. Okay.
Ministry wise, Pastor Peter Flavian Wayne is my boss.
Uh-huh. Okay, so he's your son. Hey, pongezi pastor, pongezi pastor.
Yeah.
Unafanya kazi nzuri sana. Na Apostle Amos, uko na malengo gani katika hii huduma?
Nitaanza kwa kusema hivi.
Okay.
Wakati wowote ambao kitu inaanzishwa na kukuja watu ambao wanakushikilia na wako tayari kupigana kwa lolote, wanasemanga kwa mabaya na mazuri, inamaanisha ya kwamba ya kwanza, kana kwamba huyo mtu ako na lengo mzuri na hiyo kitu ambacho umeanzisha.
Okay.
So lengo langu katika huduma hii na labda kwa House of Shilloh, ni kuona tu lengo ambalo Yesu Kristo alianzisha na akatuachia sisi kama wanaye ama watumwa wake limekamilika na limetimia kisawasawa kulingana tu na mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Sababu tukiwa huku duniani tunasemanga mapenzi yako yatimie.
Timie, yeah, that's good.
So lengo langu ni kutimiza tu mapenzi ya Mungu kwa huduma hii na kwa dunia at large. Yeah.
So asante sana Mtume Amos.
Nao tumeenda katika pasta wetu mtulivu hapa hivi. Kwa majina ni nani pasta wetu?
Shukran za dhati.
Yeah, okay.
Ninaitwa Pastor Lennox.
Okay. Unahudumu katika kanisa gani haswa?
Mimi ni nashirikiana na watumishi wenzangu katika kuliendesha ama kulibingirisha ili gurudumu la huduma ya Ministry of Shilloh. Tunahudumu pamoja hapa na nikiwa kama kijana mwepesi anayechipukia.
Anayechipukia. So bado hiyo upasta hujashika vizuri vizuri, lakini you are coming up.
Nachipukia.
Aha. Hiyo ni vizuri. Na Pastor Lennox, una miaka mingapi sasa?
Mi si mkomavu.
Aha.
Kwa kifupi naweza sema nina umri wa makamo kabisa.
Okay.
Kijana mwepesi,
Mhm.
umri wa makamo.
Na umri wa makamo. Pia nao pia uko chini ya Pastor Flavian.
Ya, mimi ni kinda hapa.
Okay.
Nategemea bado kulishwa na mtumishi Flavian, sababu ndio mimi nachipukia.
Okay. Na unajihisi vipi unapokuwa chini ya Pastor Flavian?
Kiukweli kabla niokoke
Yeah. Mhm.
nilikuwa mtu tofauti sana.
Okay.
Na wakati nilipojuana na mtumishi wa Mungu na akanivuta karibu, nilianza kushuhudia mabadiliko katika maisha yangu.
Mhm. Mhm.
So ikapelekea kwamba nikaendelea kukaa karibu naye zaidi ili kwamba niendelee kuexperience ama niendelee kuyapata haya mabadiliko, kwa sababu mimi nilikuja nikaanza kupendezwa na kumwabudu na kumtukuza Mungu baada ya kukaa naye muda kwa muda, kwa sababu alianza kunionyesha njia, tupite hivi, tupite hivi, ukienda huku utapotea, nataka tupite hivi.
Mhm.
Kwa kweli, nilipokaa tu chini na nikasema wacha nikue awe mwelekezi wangu nifuate, kwa kweli nimeyaona manufaa makubwa zaidi.
Mhm. Mhm. Na una malengo mapya, ni lengo ipi katika huduma hii?
Katika huduma hii nitasema hivi, nitafuata nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mvuvi, amekuwa kama mvuvi wa vijana.
Yeah. Aha. Mhm.
Nimeona utakapotembea siku nyingine hapo utapata vijana wengi sana, na wao wameweza kuvuliwa naye, ameweza kuwaleta pamoja. Wengi wao walikuwa watumizi wa mihadarati, wengine walikuwa wanafanya mambo mengine ambayo ni machafu kule, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kupitia kwake aliweza kuwaleta karibu.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nitafuata nyayo zake, kwa kuwa yeye amekuwa na mentor vijana, amekuwa anawaelekeza, amekuwa akiwavua zaidi, amekuwa akiwaleta karibu ili kwamba wakaweze kumjua Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Akanipa tamanio pia mimi niwe pia na huo nitauitaje, niwe na hiyo aim.
Mhm. Mhm.
Pia mimi natamani kwamba siku moja hata hii House of Shilloh utakapokuja siku nyingine kwa ajili ya kutuinterview upate ni jengo lingine tofauti sana.
Mhm. Mhm. Okay, asante sana.
Maadam tunaweza sema kama uwanja wa mpira, kama stadium hivi.
Hiyo ni poa sana, ni vizuri sana. Naam, turudi kwako Pastor Flavian. Pastor Flavian, kama vile watu wamesema una umri ndogo, si ndio? Tunataka tujue ni njia zipi ambazo unazozitumia kuendeleza huduma yako. Njia zipi?
Siwezi nikasema nina njia zangu.
Mhm.
Sina njia zangu zile za kikwangu za kuendesha kazi ya Mungu.
Mhm.
Maana anasema katika maandiko kana kwamba yeye huamrisha hatua za mwenye haki.
Mhm.
So ni Mungu amekuwa akitusaidia.
Ndio.
Na ninafurahia ninapoangalia kuna wale wanaochipukia kutokana na mafundisho ambayo ninawapa.
Mhm. Mhm.
Ili ni lazima niwe na siku moja kati ya wiki ambayo ni ya Jumanne kufanya mafunzo tu, maana sikutaka kuwa na washirika ambao watazoea kuombewa, wale ambao watazoea kupewa na kulishwa siku zote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana mimi kupitia watoto pia wananilisha zaidi.
Ndio.
Ninapokaa chini kuwasikiliza napata kuna vitu pia najifunza.
Mhm.
Maana sikukuwa sana na ile mwelekezi mzuri katika kukua kwangu, nikajifunza kana kwamba nami siwezi taka vijana wengi wakapotee kwa kukosa mafundisho na uelimisho.
Ndio.
Na ndio maana nikawa ninamwomba Mungu sana nisaidie jinsi ya kuwashikilia.
Mhm.
Na ukweli siku hizi mimi siendeshi kanisa,
Mhm.
nafanya kazi Ya kulea wahuduma na watumishi katika umri ambao ni mchanga, na pia wale wazee Mungu ametupa neema pia ya kunena na wao na wanatusikiza.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, na dada yetu Faith, una jambo kama vile pia uko chini ya pasta wetu Flavian, au una malengo, uko na malengo gani ukiwa chini yake? Una malengo gani?
Kumtumikia tu Mungu.
Kumtumikia Mungu. Na what is your vision ama maono unapokuwa chini yake? Una maono gani?
Ni kutumikia tu injili ya Mungu.
Kutumikia tu injili ya Mungu. Okay, hapo ni sawa vile. Tukirudi kwa upande wa Mtume Simeoni. Mtume Simeoni, pastor ameweza kutueleza kuwa huwa anakuwa na mafunzo ya uchungaji siku ya Jumanne. Katika hiyo mafunzo una malengo gani kupitia kwa hiyo mafunzo, Mtume?
Jambo la kwanza napata kumshukuru, manake ukija hapa nyumbani utapata tunamuita babetu Flavian Wayne ambaye tunampenda sana. Hakika amebeba maono ya Shilloh na sisi tumemshikilia hivi kutimiliza yale maono. Manake maono yasipokuwa na watu basi wa kuyashikilia na kuyafanikisha hayatokuwa maono tena.
Okay.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu na kwa sababu ya hicho kitengo chenye na ambacho tuliweza kutenga kama kanisa cha mafundisho kila siku ya Jumanne. Nimeona vijana wetu wa kiume na wa kike wakiweza kunufaika sana na haya mafundisho, kwa sababu wakati wowote tunapowapa ruhusa ya kuhudumu katika madhabahu, sisi sio wale wachungaji wenye kinyongo cha kupimia umri ama kuangalia venye umebombea kwa huduma. Hapana, tunapea kila mmoja mtihani wenye na ambao unamfaa na siku yenye inamfaa. Kwa hiyo baada ya hayo mafundisho au vijana hatuwaweki nyuma, tunawapeanga nafasi haswa kwa siku ya Jumapili mahubiri ya kwanza tunawapeanga nafasi, tunawapima. Na kwa hiyo naona vijana wanazidi kuchipuka na wanazidi kujikaza sana kwa sababu ya huduma, na hilo jambo lilinifurahisha sana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo pongezi sana baba yetu Flavian Wayne, asante sana. Waweza shindwa kwa nini namuita baba na hizi mandevu zangu zote. Najua ni jambo la kutisha na la kushangaza, ila ni kwa heshima tu ya mafuta yenye na ambayo ametiliwa na Mungu na kwa sababu ya chenye na ambacho Mungu amewekeza ndani yake.
Ndio.
Manake huduma isipokuwa na heshima na vitengo fulani haitoweza kuitwa huduma. Inaimarishangwa na vitengo na heshima. Sijui kama waweza kuwa na swali lingine ama umejibika.
Okay, mi upande wangu katika mafunzo ya wachungaji jinsi alivyokuwa anasema, mi najua katika mafunzo ya wachungaji ni ile unafunzwa ili pia ukiwa na matumaini kuwa pia utafungua kanisa lako pengine siku za mbeleni ama siku zijazo.
Yeah.
So I was expecting that utaniambia kama pia utakuwa utashift kwa hiyo mafunzo, utashift pia utengeneze huduma lako ama House of Shilloh ingine pale, lakini pia yote tunashukuru Mungu pia.
Hakika ni swali bora zaidi, ni swali bora zaidi na lenye busara haswa.
Yeah.
Hakika kwa hayo mafundisho, kulingana na venye nilikuwa nimekujibu mwanzoni, ni kana kwamba tunajaribu kukuza na kulea vijana wenye na ambao wanachipuka. Haswa kama mchungaji Lennox umeongea na yeye akakwambia kana kwamba amenufaika pakubwa sana. Nilipokuwa naongea na wao mmoja baada ya mwingine, wamekuwa wakiniambia kana kwamba hii mafundisho inawajenga. Na haswa matarajio yetu na madhumuni yetu zaidi kuhusiana na haya mafundisho ni ili Shilloh isizimie hapa na isikue ni ya hapa tu Njenga peke yake.
Okay.
Kesho mtupate pia na huko Busia, huko Bungoma, manake hatuna ukabila.
Ndio.
Vijana wetu wote ni mchangamano, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Waluhya, kuna wanaitwaje hawa, kuna Wajaluo. Kwa hivyo ni mchanganyiko. Hao vijana wote hata Wakalenjin tuko na wao, na azimio yetu ni kana kwamba ukilishika hili neno lenye ni la haki na ni la kweli, ikiwezekana kwenu tutakufungulia kanisa huko ikiwa na jina Shilloh, manake tunataka hili jina liende kwa dunia mzima, sio hapa peke yake, na ikiwezekana hata ivuke ng'ambo, ivuke mipaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hayo ndio madhumuni yetu na malengo yetu.
Asante sana. Asante sana. Kwa upande wako Pastor Flavian, huwa tunaona like kama wachungaji wengine unapata kuna kuanga na hii kukorofishana. Unapata like unapofunza huyu akikua, unapata kuna mizozo hapo hapo. Tungependa utuelezee ni njia gani za kuepuka hizo mizozo ama ni vitu gani vitakavyozuia hizo mizozo isiwe. Maana sasa hivi tunaona una mapasta, una mtume Simon Simeoni, una mtume hapa hivi Amos, una Pastor Lenos. Ni njia gani za kuzuia hizo vitu? Kwa sababu kanisa nyingi sana ziko na hizo vita. Unapata huyu ako chini ya huyu na unapata vita zinachipuka. Unapata tena huyu akiondoka hivi unasikia pastor in charge of that church anaanza kulia kuwa washirika huyu amekuja kunibia ushirika. Njia gani za kutatua hizo vitu?
Nilianza kwa kusema Shilloh haswa si kanisa ya kikawaida unayoona kanisa zingine.
Okay.
Nimekuambia hii ni skuli ambayo inakuza wahuduma. Na wakati tunaangalia, tumekuwa na wachungaji wengi katika taifa letu la Kenya ambao siku hizi kwa wingi sana wanahubiri kuhusu fedha, wakipita kwa fedha wanahubiri kwa hasira na machungu ambao wamekuwa wakiyapitia.
Mhm. Mhm.
Nilipokaa chini na mchumba wangu,
Mhm.
nilikwambia mwanzo, na wakati tulipokuwa tukiongea, ni yeye alinipa hii fikra ya kuwa na mafunzo ya wahuduma.
Mhm.
Na sisi jinsi mchungaji amekuambia, hakuna mahali tunaweza tukagombania, sijaona bado, kwa kuwa tuna lengo moja na ni Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Na hakuna mahali Yesu ameweza kwaza mimi ama huyu. Vitu ambavyo hukwaza wahuduma, moja inakuanga ni fedha.
Mhm. Mhm.
Sisi hatuangalii fedha katika wahuduma wetu, ndiposa tuna hata vijana ambao ni wadogo tunawaita apostles na pastors.
Mhm.
So unapata cha pili ni wanawake ama wanaume. Imekuwa changamoto kubwa sana kuleta ugomvi katika madhabahu. Maana utakuja kusikia pasta fulani alionekana mahala fulani na mwanamke fulani wa kanisa. Ikifikia pasta mkubwa utasikia anasema, wewe pasta, kutoka leo usije kanisa langu. Huyo pasta akitoka, kuna umaarufu ambao ako nao ambao lazima ataligawa lile kanisa.
Mhm.
Lakini sisi hatujengi kanisa. Iwapo mmoja atahisi kana kwamba anataka kwenda mahali fulani, tunafurahia maana mafunzo yamemtosha na anaenda kutumia mafunzo ambayo tulimpa kueneza Injili.
Mhm.
So sijaona kukiwa na mahala popote pa utata, kwa sababu sifikirii katika watoto ambao nimewalea kama kuna mtu ambaye anaweza inuka zaidi, maana sijatoa mtoto kwa kanisa la mtu, tumetoka chini sote.
Mhm.
Mtu hawezi akatoka akasema nataka nikuwe juu ya mtu fulani kwa sababu ni mimi nilimleta hapa.
Yeah. Mhm.
Na akikomaa vya kutoa jinsi mchungaji amesema, tuna uwezo wa kumpeleka enda kule Mombasa, tukamjengea hema lake mahala pale, na akaendelea kuhubiri kupitia mafunzo ambayo amepata hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siku moja tukimpata anahubiri mambo ambayo hatujafundishika sisi, maana sisi tunahubiri Biblia, hatuna mambo ya kutumia vitambaa na vifagio.
Mhm.
Tukimpata ameanza kutumia hivi vitu, atatueleza kwa undani sana haya aliyatoa wapi. So hatuna utata, maana tunafanya kazi ambayo ni moja tuliyoachiwa na Yesu Kristo.
Mhm.
Yeah.
Asante sana Pastor Flavia. Na pia unaweza advise aje ama unaweza pea watu wale mapasta ambao wana tabia kama hizo za anapofunzwa, anapokuwa chini ya pasta fulani unapata ugomvi inainuka, unaweza wapa advice gani ama unaweza wapa ujumbe gani?
The problem with sons,
Yeah.
when you grow up and your mother takes you to school, by the time you finish education, your mother will be aging and you'll be on fire.
Mhm. Mhm.
So when sons begin to grow, Remember, the parent is also growing. And at the end of the day, you'll discover that the son is so much energetic, so he feels like now I can withdraw the government of my father.
Mhm. Mhm.
Let me refer to the Bible. When God wanted Abraham to sacrifice Isaac, Isaac was a strong young man who could fight the father. The father was aged. But the son did not retaliate, because any correction upward, we call it rebellion.
Mhm.
We don't correct fathers, we pray for fathers. And so if you rise against your father, you're building up a battle that you cannot be able to end. And that is why with these teachings, I don't think if a son can arise over me, because it is my joy for them to rise. And remember, when they are rising, they are growing in age and power, and my age is also growing, and my ministry line age is also growing.
Mhm. Mhm.
So it will come to a time that where my eyes will not see, where their eyes will be seeing, but they still have to acknowledge those eyes that are aged that saw them when theirs will not be able to see.
Mhm. Mhm.
Just like you and your mom took you to school, probably she will run after you to take you to school, catch you, beat you some slaps, take you to school. But right now, if you begin to run with your mother, your mother will not chase after you. Why? You are strong enough to escape, or your mother cannot run for you to chase.
Mhm.
Yeah.
So hapo tumeelewa sana, tumeelewa vizuri tena umetufafanulia kwa upana. So na swali lingine, kuna hili jambo ambalo limeenea katika makanisa mengi, unapata like people are dating the same church. Shida inaweza kuwa ipi?
Swali nzuri. Hata sisi kama wachungaji unapata imekuwa jambo ambalo limekuwa likitusumbua sana.
Yeah.
Wakati mmoja nilikuwa nikihudumu na nikawa nimekuwa na hii issue sana ya wanawake ambao ninahubiria, nikiwa nahisi ni kama nina haja na wao kimapenzi. Siku moja nikawa najiuliza, iwapo nyinyi ni watoto wa Flavian, ni mimi ninawafundisha, ni mimi ninawalea, mkianza kufanya mapenzi hapo itakuwa ni sawia na ndugu kulala na dada yake ama ndugu kumuoa dadake. So inakuwa kitu tunaita incest. Na unapata kwa mfano apostle hapa akitaka mchumba na muone mchumba katika haya madhabahu, mwanadada ambaye ananiita baba atakuwa anataka dada yake kimapenzi.
Mhm.
Sijui kama unanipata vizuri. Na ndiposa mimi sana haswa, iwapo hautanisikia nitakuacha ufanye kitu ambacho unafanya, maana najua hakitaenda mahali.
Nakupata vizuri sana. Mhm.
Ndugu na dada hawawezi wakaoana hata siku moja.
Mhm.
Watawachana tu siku moja ikifika.
Mhm.
Huwa na shauri sana vijana wangu, hasa wenye ambao wamefika katika umri wa kuwakwa na mwili, it is good for them to look for ladies outside. Why do they look for ladies outside? When those ladies also come, they help the church to grow to another level. Lakini if we have 6 men here and 6 girls and you marry them, this means our church will only be of 12 members.
Yeah.
But if I have 6 men and 6 ladies, and these 6 men marry outside, we have 12 members. When these ladies get married outside, we don't face any loss.
Mhm.
But if our men want to marry here, it will make our ministry so much tough because we won't be having time to evangelize for the ministry. So I advise young ministers, don't marry in the same ministry. Don't marry in the church where you and your wife will be calling that same father, father from the scratch.
Mhm.
Yeah, you get a go outside, bring. And that's why I love upgrading men, because women at times shall come, they'll go to another father. And that father will direct them to another ministry.
Mhm.
And that ministry might not be having the same doctrine that you have. That's why I engrave myself with stability of young men ministry.
Mhm.
Yeah.
Yeah, na kwa Mtume Amos, masuala lipi, una masuala ama maneno yapi yanayohusiana na hiyo yenye unakataa? Kama vile kama ndiyo ni usherati ambao unaangamiza kanisa. So ujumbe wako ni upi kwa wale watu ambao wanaeneza hiyo maneno?
Kwanza kwa upande wa mapenzi, maandiko inasema usiamshe mapenzi kabla hajakomaa.
Mm. Mhm.
Na kulingana na maoni yangu, kwa maoni yangu na kulingana na vile mimi ninavyoelewa, ikifika ni mambo ya mapenzi, Mapenzi sana huchipuka kwa watu ambao wamekuwa close sana. Sababu hakuna wakati utaona mtu at first sight na mkuwe interested. Lazima huyo mtu mume interact for quite some good time. Na kwa fikra yangu nafikiri mapenzi ni kitu inakuwa kila siku. Inakuwa kila siku kwa muda. Mnavyozidi kuonana, mnazidi kupendana. So mimi kwa maoni yangu na kwa mimi mwenyewe, huwa najiambia mimi mwenyewe nikipata mpenzi, iwapo nitampata kwa huduma ni sawa, nitashukuru. Lakini kitu moja nitakanga kufanya, kama nitakuwa na mpenzi, mimi nikuwe mchungaji wake kwanza. Pili, ningependa sana kuelewana na mpenzi wangu. Kama kuna mtu atakuwa pasta wake, mimi nikuwe pasta wake kwanza. Kama atakuwa labda na baba wa kiroho, nikuwe baba wake wa kiroho kwanza. Ndio maana huwa na prefer nikipata mtu labda kwa mambo ya kindoa hivi, napendanga sana huyo mtu kama ni huduma tunafanya pamoja. Kama ni jambo lolote ambalo atahitaji kujua kihuduma, niwe ninaweza kutatua swali lake.
Okay. So unakubaliana na swala hili la kupata mpenzi katika kanisa moja ambao unahudumu?
Siwezi kataa, siwezi pingana nalo sana sababu niko tu pale kwa ule msafara, so siwezi pinga sana. Lakini sababu sijui macho yangu itafungukia wapi. Inaweza fungukia hapo. Lakini sasa mimi kwa maoni yangu napenda sana kama nitampata, hata kama nitampata mahali ninahudumu, at least nibadilishe lengo lake. Na pia nikuwe ni kama apart from kuwa na pastor wa kanisa, pia nikuwe mchungaji wake hata nyumbani. Yeah.
So ni heri upate ukiwa pia katika kanisa moja ambao unahudumu.
Hapo sitasema ndio ama la, kwa sababu hujui Mungu amekupangia wapi.
Okay. Kwa mtazamo wako Pastor Lennox, naye unasema vipi kulingana na swala hili?
Nashukuru sana.
Yeah.
Ningependa kutilia mkazo kwa aliyoyaongea Mtume Amos ya kwamba kitu cha kwanza, mapenzi huja baada ya nyinyi kuzoeana, baada ya nyinyi kuwa pamoja kwa kadri muda unavyosonga. So wakati muda unapokwenda, mnapata kunaanza kuwa na ile mazoea kidogo, mnaanza hisia zinaanza kuvutana, kukaribiana, alafu sasa mwishowe inakuja kutokea kwamba mmependana. Na ikishatokea hapo, unajua inakuwa ni vigumu sana kuleta mgawanyiko baina ya watu wawili, kwa sababu kama itatokea ya kwamba, sijasema kwamba napinga ama naunga mkono, lakini kulingana na maono yangu, kama itatokea kwamba tuchukulie hii picha ambapo Mtume Amos imetokea kwamba amependana na msichana fulani katika nyumba hii ama katika hekalu hili, ambapo tukianza kuleta kama pingamizi, kitu cha kwanza nitaongelea pande zote mbili. Kwa kupinga, tuseme tukileta kama pingamizi, kitu cha kwanza tutakuwa kama tumeua dhamira zao za kumtumikia Mungu. Kwa sababu itatokea kwamba mmoja wao atasema kama inatokea sisi tunapendana na haturuhusiwi, unaona ile si kanisa ya kwenda nini nini, unaona itatokea mambo kama hayo, mshike mshike. So itatokea kwamba dhamira ama malengo ya wale watu katika huduma ama katika kumwabudu Mungu tayari itakuwa Kuisha. Na ambapo itatokea sana sana ambapo wanadada ndio hawakuwagi na mioyo migumu. Unajua sisi ni wanaume, sisi ni wanajeshi, sisi venye kitatokea itatokea, lakini mwisho wa siku tutamwabudu Mungu, si ndio? Sasa ikifika ni upande wa wanadada, unajua wanadada mioyo yao ni mepesi. Akiona vile ataona washanivunja moyo nini nini, unaona mambo kama hayo, itatokea kwamba ataondoka. Ataondoka aende atafute kwengine. Na sana sana ama akitokea kwamba ataondoka pale kanisani, nitatarajia kwamba hataenda kwa kanisa lingine, bali ataanguka sasa kwa mikono mingine ambayo si ya huduma tena. Ataanguka kwa mikono potofu zaidi.
Na unajua katika kila kanisa ambalo, let me say, kwa kila kanisa, kila Jumapili kanisa mingi huwa huwapokea wageni, sivyo? Na utapata uko pale na msichana ambaye unampenda, na then mgeni ameingia tena ni mrembo kuliko huyo, na pia macho, unajua kama hali ya binadamu kuna hisia, utapata kumtamani. Na je, utafanyaje kuepukana na hayo?
Kweli. Hapo ni kweli kabisa, na
So wakubaliana usherati uendelea ama?
sijakubali wala sijasema napinga wala nakubali.
Aha.
Nilisema kwanza venye mtumishi wa Mungu ama baba yetu amesema kila Jumanne sisi huwa na mafundisho ambayo ni speciali, ambayo hayaanguki kwa kanisa lote kwa jumla.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo natumai kwa yale mafundisho huwa tunakuwa nayo Jumanne, mojawapo ya mambo ambayo huyazingatia ama huyaongelea zaidi kando na kuanza kufundishwa kuhubiri, unajua sisi ni vijana ambapo damu yetu pia inachemka na huwezi zuia hiyo sababu ni biological.
Mhm. Mhm. Achemka. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kati ya yale mafunzo tunafundishwa sasa, tunapata huwa sisi huwa na vikao kama hivyo.
Mhm.
Baba yetu anatuelekeza, anatufundisha 1 2 3 kuhusiana na matukio kama hayo ambapo huenda akatokea. Na sasa sisi tumevaa vile viatu vya wachungaji. Endapo utakuwa na msichana ambaye unampenda hapa, ama endapo utakuwa na uhusiano wa kimapenzi na msichana wa hapa,
Mhm.
ambapo kutakuja msichana mwingine ambaye ni mgeni na utapata ni mzuri kumliko yule, unaona wewe kama mchungaji
Mhm. Mhm.
utakuwa na kile kama kizuizi, hutaweza kufanya vile, kwa sababu wewe kama mchungaji wewe ni kioo, wale washirika wengine wanakutazama wewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
So endapo utamwacha huyu uruke kwa yule, tayari utakuwa ushavunja ile heshima yako kama mchungaji, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo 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 wewe ni mwanaume, itabidi umemeza na umekaza. Wewe endelea kukula na macho, lakini ubaki tu mahali ulikuwa umesimama.
Mhm. Mhm.
Usijaribu kutengeneza hatua nyingine kwenda pale, sababu kitu cha pili tena utakuwa pia ule ushamvunja morale, na huyu mwingine huyu aliyekuja mgeni ataanza kushangaa pia, kwa nini nakuja kanisani mara ya kwanza alafu mtu ambaye natarajia mtu atanielekeza ndio mtu anakuja kunikatia ama mtu anakuja kunitongoza, unaona?
Na ikitukia kule msichana ambaye unapenda ndiye ana mwenye tabia, utaweza ku nini hiyo vitu aje?
Okay, ikitokea kwamba ni yule msichana mwenyewe, sasa hiyo itakuwa ni kesi nyingine tofauti.
Aha. Kesi nyingine. Najua kanisa ni moja.
Itakuwa ni kesi, kanisa ni moja, itakuwa ni kesi nyingine tofauti.
Aha. Aha.
Kitu cha kwanza, mi hupenda kuyatilia maanani yale mafundisho tunayofundishwa na baba yetu.
Mhm.
Mara mingi yeye hupenda kutuambia, ukisoma pale Biblia kupitia wale watumishi tofauti tofauti, mara mingi hupenda kutuambia kwamba mwanaume ndiye aliyeitwa na si mwanamke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi lazima tuyatilie maanani ule mwito wetu ambaye Mwenyezi Mungu aliweza kutuita. Na endapo yule mwanadada vile unavyosema kwamba itatokea kwamba kapenda mgeni ama mwanaume mgeni kaja, si ndio?
Mhm.
Hiyo sasa itakuwa ni story nyingine tofauti. Mimi sifai kuingilia, sababu mimi ndio niliitwa na Mwenyezi Mungu na tayari nina viatu vya uchungaji, na siwezi kivyovyote kuruka na kwenda kuleta mtafaruku pale, unaona?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Asante sana. Je, Apostle Mtume Simeoni, kwa haya maswala unayaona vipi?
Haswa ni mjadala mwema sana wenye na ambao umechipuka, na kuhusiana na swala hilo, jambo la kwanza ningependa ufahamu kana kwamba Adamu, Mungu alimuumbia Hawa kwa shamba la Eden.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo sijui kama tuko sawa hadi hapo.
Mhm.
Ningependa tukakubaliane hilo.
Mhm.
Adamu Hawa wake aliamka hivi katika shamba la Edeni akapata ako pale.
Mhm.
Kwa hivyo Mungu akamuuliza, waonaje?
Mhm.
Adamu akasema, hakika huyu ni ndiye mke wangu nyama yangu na hakika mifupa yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Kwa hivyo kwa hili swala inaweza wezekana kuwa kana kwamba
Vile nangoja hata naweza kupikia like after nini 1 hour.
hawa wako yuko hapa.
Mhm.
Kwa hivyo hilo nalo huwa hatupingi,
Oh, sawa.
Mhm.
ila ukishampata muwasilishe kwetu, unamleta katika kamati na tunafahamu kana kwamba huyu na huyu wanachumbiana.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo tutakuwa na mtazamo tofauti sana na nyinyi na tutawapea maelekezo yenye na ambayo ni ya manufaa ili msijeleta aibu katika mwili wa Kristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, kwa sababu ya vijana wetu, kwa sababu tunajua kana kwamba huu umri damu zinachemka na zinatapatapa kwa sababu ya mapenzi, ili kuweza kuzuia kuchemka kwao, tunawatoanga vitu zinaitwa retreat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wataenda kule wachangamane na wengine. Unaweza pata tunaenda mikesha kwa makanisa tofauti, ama tunaenda ibada tu za Jumapili jioni. Baada ya ibada yetu tunatembelea makanisa mengine tofauti. So wale wa vijana wakichangamana na wengine, zile fikra za kipotovu zilikuwa za kuzini zinaanzaka kutoweka polepole.
Mhm.
Hizi swala zinapatikana kwa makanisa mengi kwa sababu mchungaji amewekea washirika mipaka ya kana kwamba hamfai kuchangamana na washirika wa hii kanisa, hamfai kuchangamana wa hii kanisa, hamfai kuchangamana wa hii kanisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, kwa sababu ya hilo, unapata huyu mwanao huyu akipata nafasi na dadake watazini.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, ili kuzuia mambo kama haya kufanyika, tunawapea uhuru wakati tunaenda kwa makanisa mengine, mnaweza changamana, mnaweza exchange phone numbers, mnaweza badilishana mawazo.
Mhm. Mhm.
Hivyo kwa kuongea polepole utakuja kugundua kana kwamba sio mapenzi peke yake yanafaa kuwa yanazungumziwa katika mwili wa Kristo.
Mhm.
Wakienda kule, ukipata msichana mwenye na ambaye ako na ibada ya juu kukuliko na wewe ni kijana, ukirudi nyumbani unazingatia sana kuinua ibada yako, ili labda kesho ukienda kule upate kuwa na ibada iko juu kumliko.
Mhm.
Ukienda kule upate mvulana mwenye ako ibada ya juu kukuliko, anatolea Mungu ibada kwa kuvunjika kukuliko. Tukirudi nyumbani, kama wewe ni basi ni mvulana ama ni kijana msichana,
Oh, sawa,
unajitia moyo na unajikaza sana, ili kesho yake mkienda kule at least nayo ibada yako ionekane. Kwa hivyo hili linajaribu kutoa kwa wazo ya vijana wetu wazo la kuwa ati kushirikiana ni lazima ikuwe ni tendo la ndoa. Maana ukijihusisha kwa tendo la ndoa kabla ya wakati, inaingia kwa hesabu ya nakala ya Mungu kana kwamba umeoa, huyu ni bibi yako, huyu ni mwingine, huyu ni mwingine, huyu ni mwingine. Kwa hivyo tunakuanga na mafundisho mbadala hiyo siku ya Jumanne ya kufundisha vijana wetu wa kiume na wa kike wanaokuwa kama wachungaji jinsi ya kuangalia maneno kama hayo.
Okay, so una ujumbe ipi kwa wale watu ambao wanafanya hivyo kanisani?
Mimi ushauri wangu naweza utuma moja kwa moja kwa wachungaji, nikiwaelekeza kana kwamba hakika vijana ndio wenye nguvu na ndio kanisa la kesho.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo ni jambo mbadala sana kuweza kuwa na mikusanyiko ya vijana haswa kwa mbadala wanarika kuwa na seminars kwa sababu ya masuala kama hayo, ili wapate kufundishwa kuhusiana na mambo ya kuvuka katika nuru.
Mhm. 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 Mhm.
Manake vijana wengi wanajiingiza kwa tendo la ndoa wakiwa wachanga sana.
Mhm.
Wengine unadhania wanasoma wako kidato cha kwanza cha pili, lakini wanajua mambo ya ndoa kukuliko, na wewe umekomaa uko na miaka 30 na bado.
Lakini kama tutaweza kuwapea uhuru na kuwapa mafunzo yenye yanafaa na kuwapa uhuru wa kuchangamana kwa makanisa mengine, shida inaingia kwetu wachungaji kuhesabu kanisa letu ndio spesheli, hii ndio inafaa, hii ndio iko na Mungu, hii ndio iko na Roho Mtakatifu, ile imepungukiwa na Roho. Sasa masuala kama hayo tunaekea vijana wetu mipaka ya kutokuwa na ile exposure kwa dunia venye ilivyo. Kwa hivyo akipata time ya exposure na vitu vingine kuwekwa wazi, kijiko nasemanga iitwe kijiko, isiitwe kijiko kubwa. Kama ni shati iitwe shati, isiitwe longi. Hivi ni kana kwamba kuna vitu zenye na ambazo vijana wetu wanafanya nyuma ya hema bila sisi kuelewa.
Sawa.
Sisi tuko ndani na tunazibia macho, ila kuna vitu zenye wanafanya nyuma zenye na ambazo ni za kushangaza na ni hatari sana. Kwa hivyo tunafaa tuangaliane nazo ili tupate kuwakatiza mapema.
Ukwate oinyu.
Na kwa kufanya hivyo ni sisi tupate kuwaelimisha jinsi ya mahusiano ya ndoa na jinsi ya kujimudu hadi uingie kwa ndoa iliyo takatifu na wakati unaofaa.
Na kuna jambo lingine kwa mfano kama Pastor Lennox, Mtume Amos na Pastor Flavia.
Yeah.
Natumai pia wewe hujaoa, si ndio? Huwa mna kuna hii jambo ambalo unapata mshirika anakuita uende umuombee na ni unapata ni wa kike, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hii jambo huwa mnalitatua vipi?
Hilo ni swali mzuri sana na ni swali ya kuelimisha.
Aha. Mhm.
Hakika kwa watazamaji wetu, nashauri vijana wenye na ambao wanakuwa katika huduma
Mhm. Mhm.
na wokovu wote wenye na ambao ni walokole katika Kristo, na pia wachungaji wenye na ambao tuko katika huduma.
Mhm.
Inakuanga ni ya busara zaidi ukiitwa na mshirika kwake uchukue. Kuna wale wazee wa kanisa ama vinara wenye na ambao umedhamini na umewaweka mbele, wenye wanaweza tunza siri ya mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana kuna watu wenye na ambao huwezi tembea na wao.
Mhm.
Ukienda na yeye kwa mshirika, kesho utasikia akisema huu mshirika kwake kiti imetoboka, imeliwa na panya, oh, hata hana kitanda, analalanga chini. Kwa hivyo kwa busara yangu na hekima yenye na ambayo nimepewa na Mungu, nashauri tu wachungaji na washirika wote kwa jumla, ukialika mchungaji kwako, kama wewe ni wa kike, hakikisha mumeo yuko kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili,
Mhm.
hakikisha kana kwamba na wewe mchungaji umeandamana na viongozi wawili ama watatu kwenda kwa yule mshirika, kwa sababu chochote chaweza tokea.
Mhm. Mhm.
Unaweza enda pale na yule mshirika apagawe na mapepo ya muangushe chini, na wewe ni mtoto wa kiume.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usijidanganye kana kwamba wewe umejazwa na roho hauna hisia.
Mhm.
Yule ni mwanamke na apagawe na mapepo aanguke chini.
Mhm.
Na labda yeye alikuwa tu amevaa nguo yake ya kulala, venye aliamka alishindwa na kuvaa mavazi juu ya ugonjwa, na kumbe ule ugonjwa ulikuwa ni kipepo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uende ukimuombea aanguke aanze kugaragara, amevaa nguo yake ya kulala ana chupi. Kama wewe mchungaji utafanya nini?
Practically, that's why nimeweza kuwaelezea. So tungependa katika idara yetu kiasi.
Ili sasa kuavoid vitu kama hizo kufanyika, ni vyema kutembea na viongozi wengine wawili, haswa hiyo wewe mchungaji na kiongozi mmoja wa kiume na mwingine wa kike, ili masuala kama hayo yakitokea upate kuna backup yenye na ambayo itakushikilia na mtaweza kumudu ile hali kwa wakati unaofaa.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo mimi huwa sikubaliani nalo ya kuitwa na mshirika na unaenda peke yako, hata kama una neema ya aina gani, hairuhusiwi. Manake ukirifaa kwa Biblia, wakati Yesu alianza kutuma mitume, hakutuma mtume mmoja, Aliwatuma wawili wawili.
Mhm.
Asante.
Naona hapa Mtume Amos ana jambo. Mtume Amos, kulingana na hilo swala unasemaje?
Okay, asante sana ndugu Anes, na I'm sorry for inconvenience. Kulingana na mimi naweza sema uongozi si jambo rahisi sana.
Aha.
Na ukiangalia kwa Biblia kuna huyu kiongozi alikuwa anaitwa Suleimani.
Mhm.
Wakati Mungu alimujia hakuitisha jambo lolote, aliambia Mungu tu nipe hekima niweze kufanya nini?
Mhm.
Kuongoza hawa watu. So me according to me, ile kitu ninaelewa, ikifikia mahali mshirika anakuambia kuja uniombee privately,
Mhm. Mhm.
sio kitu tu unafaa uichukulie kwa urahisi.
Mhm.
You also need to inquire from the Lord. That's why Solomon, Suleimani aliitisha hekima ndio asije akapotelea kwa huu uongozi tu, sababu hawa watu ambao unaongoza, saa zingine unaweza ongoza watu wana hekima kukuzidi, saa zingine unaongoza watu wana umri wa juu kukuzidi, na unajua hautaheshimu mtu, hautakosa kumheshimu sababu wewe ni kiongozi, sababu at the end of the day anashana na mama yako, at the end of the day ako na madigrii mingi kukuliko.
Mhm.
So what we need, hatuhitaji hekima yetu sisi kama wanadamu, lakini tunahitaji hekima ya juu, sababu tunafanya kazi ya Mungu, na kama Mungu ndiye ametutuma na anataka tuende tukafanye hiyo kazi, anafaa kutuauthorize.
Mhm.
So before tufanye kitu yoyote, tunafaa kuinquire from God.
Okay.
Unajua kuna vile mtu anaweza kukujia tu akuite, na kulingana tu na ile hekima kidogo uko nayo ya Mungu, uone huyu mtu ako na mipango yake. Na kuna vile tu mtu pia anaweza kuita, uone pia uungu ndani yake.
Mhm. Mhm.
So utakuwa pushed kwenda, na kama vile baba yetu alianzia alituambia Mungu ana, he said that God orders the steps of the righteous. So Mungu haezi ongoza hatua za mwenye haki ampeleke mahali ambapo hapafai. Sasa kama Mungu ndiye anaongoza hatua zako, inamaanisha mahali popote utakapoenenda ni mahali ambapo ni pahaki na pahali ambapo unastahili kwa huo wakati. So sidhani kama ukiona mtu yeyote amejipeleka mahali na imeenda kikaumana kivingine, ikakuwa ni kama kuna vurugushani za hapa na pale, labda sababu ulikuwa unaenda kuombea dada wa kike na ulienda kumwombea kwake, kukakuwa na mambo 1 2 3. So according to you na hekima ambayo Mungu ameweka ndani yako, ukiangalia hiyo kitu utaona enyewe huyu mtu ni kama alikuwa ametumwa na Mungu. Aliitwa na desire na akatumwa na desire. Desire ndo zilimuita akamwombee na desire zikamtuma akaombe. So kama Mungu ndiye ameongoza hatua zako, obvious Mungu hawezi kuacha kwa nini? Kama hakuacha akina Joshua alimwambia I will never leave you nor forsake you. So hata sisi wenyewe hawezi tuacha. So kama Mungu ndiye hakika amehakikisha unafaa kwenda, then kila kitu itakuwa sawa.
Sawa. Ndio turejee kwa Pastor Lennox. Pastor Lennox, una mtazamo upi kwa hiyo lengo, kwa hiyo maana hiyo swala kuwa mshirika amekuita wewe ndio muombee, na unapata ni mshirika wa kike, si ndio? Na yuko peke yake. Una swala lipi hapo hivyo?
Nashukuru sana kwa fursa hii. Mi ningependa kutilia mkazo ambao Mtume Paulo amesema hapa kwamba ikitokea kwamba jambo kama hilo linatukia kwako wewe kama mtumishi, kitu cha kwanza kwa mtazamo wangu, sisi ni wachungaji na kuna wale wachungaji walioko juu yetu, si ndio?
Mhm.
Ikitokea tukio kama hilo, kitu cha kwanza, mimi binafsi siwezi enda kuombea mtu kama baba yangu hajajua. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu nitakapoenda pale patokee mtego ama patokee tu jambo lolote ambalo si lizuri, ambalo litanipaka rangi mimi kama mchungaji na kunichafua, tayari itakuwa imechafua picha ya kanisa zima.
Mhm. Mhm.
Unaona, itakuwa imechafua kanisa zima kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Hawatataka kujua kama wachungaji wale wengine ni wazuri.
Mhm.
Unaona? So sharti, kitu cha kwanza, ambaye ananilea ama ambaye wachungaji walioko juu yangu lazima wajue ujumbe, ama sharti lazima wajue swala hili. Mchungaji Lennox anaenda kwa nyumba fulani kumwombea, ili kwamba mchungaji ama baba yetu ama wachungaji ambao walikuwa wako juu yangu watanipa mwelekeo, wataniambia nenda na tutakupa kama huyu msaidizi ili uende naye.
Mhm.
Kwa sababu mtume amesemaje hapa? Yesu alipokuwa anatuma wale watumishi wake ama wale mitume, hakuwa anatuma mmoja aende, kila mtu aende njia yake. Alikuwa anawatuma mmoja mmoja. Kitu kingine ambapo anawatuma wawili wawili ili kwamba yule mwingine awe ana record ama awe ananakili matukio ya pale. Unaona? Sababu mimi husema hivi, unaona wewe ndio ushikwe ama ndio utiwe mbaroni ama uende pale kotini na ushtakiwe na uhukumiwe kabisa kwamba wewe unafungwa, lazima kuwe na ile kitu tunaita exhibit ama kukuwe na evidence, si ndio?
Ushahidi pia hiyo.
Ushahidi, kuwe na ushahidi. So yule ambaye mtaelekezwa kwenda naye ndiye atakuwa kama shahidi, ili kwamba kukitokea tukio kule ambalo si vizuri, yule atakuwa kama shahidi. Na pia ikitokea kwamba mahali unaenda pale ni mtu anaishi peke yake, kama ni mwanamke na mimi ni wa kiume naishi peke yangu, unaona, lazima baba atasema aje, enda na huyu wa kike muende naye, huyu ambaye sasa ni wa kanisani ama ni mtumishi mwingine wa kike, nenda naye, ili kwamba ikifika pale pakitokea zile sarakasi, yule mtumishi wa kike anaweza kukusaidia kama kumvika pale, unaona picha kama hiyo. So mimi binafsi sharti kwanza viongozi wangu wajue kwamba naenda kwa nyumba fulani, naenda kumwombea.
Okay. So turejee tena kwa baba yetu ambaye ni Pastor Flavian. Pastor Flavian, how do you do these things? Wakati najua wewe umeombea wengi na simu mingi umepokea ya kwenda kuombea washirika. How do you solve this issue?
Kwanza, tangia nizaliwe sijawahi ona hospitali ikienda kwa nyumba ya mgonjwa. Itakuwa ni mara ya kwanza kusikia watumishi wakianza kukuwa na jambo la kuenda kwa nyumba ya washirika. Mtu akiwa na shida ni yeye hutafuta msaada.
Okay.
Ndio tumeitwa na kutumwa, lakini hatujaitwa na wanadamu. Na iwapo itakulazimu kama mchungaji uende, lazima kukuwe na protocol ambayo utaifuata. Maana shetani unapotoka, shetani naye pia ametoka. Na ndiposa iwapo ni mimi, ukweli, sina ndoa bado, lakini na mchumba ambaye naazimia kumwoa. Siku hata moja hautanipata katika huduma yoyote iwapo hafahamu mahala ambapo nilipo, kwa kuwa huenda yuko mbali kwa sasa. Tunaelewana? Na iwapo atakuja awe karibu na mimi, basi kila mlango nitabisha, atabisha yeye pia. Na iwapo sitaenda na mchumba wangu, basi nitatumia wachungaji ambao ninao mahali hapa. Nitawauliza nafasi waje tuende na wao. Ukweli ni kwamba zaidi ya 3/4 ya washirika ambao tunao sijui milango yao mimi. Sijawahi kanyaga kwa wao. Maana huwezi fahamu nini kitatokea. Kwanza, jambo la kwenda kuombea washirika wa kike, na sisi kama wachungaji wa kiume ni vizuri kutembea na mtu wa sia ya kike pia, inakuwa vyema sana. Kwa ajili lazima kukuwe na mtu ambaye atapeana ujumbe wa matukio yaliyotukia. Wachungaji wengi wamejiweka kwa mtego, maana akisikia ameitwa kula kuku kwa nyumba ya mwanamke, ataona ni kana kwamba mwanamke yule ameheshimu mafuta. Shetani alipomtokea Yesu hakuheshimu mafuta wala kufunga. So there is no level of anointing that can stop the devil from tempting a human being. And so to cut all this story long, it's just a matter of fact. Ndio wewe uheshimike na ulinde wokovu wako. Inaonekana kuwa jambo zuri iwapo watu wanakutafuta katika ofisi yako. Na ndiposa maana tuko mahali hapa. Tungekuwa tunataka kutembelea washirika, basi hatungekuwa na haja ya kutengeneza jengo hili, tungekuwa tukienda manyumbani kwa wao tukiwaombea. Lakini iwapo mtu hajakufa anaweza atembea, kama ni kwake alete ile ombi katika ofisi kana kwamba anahitaji maombi ya kwa nyumba, tupange kama kamiti kisha tukaende. Lakini isiwe tu niliitwa nikaenda, Yakikupata kule huenda si hatuyafahamu. Na mara mingi shida inakuwa upande wangu haswa, maana watu najua huyo ndo mbeba maono wa ile kanisa. So watakuja kuniwekea mimi mishale mingi. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu, maana kila mahala wanaingia, hata wakikosa kuja kanisani lazima nijue mahali walipo. Maana hiyo ndio sheria ambayo tunayo mahali hapa. Hatukatazi mtu kuombea mtu, lakini tunazuia majaribu.
Mhm.
Na kama mimi baba yao nilipata mchumba nje na madhabahu haya, pia nao wana uwezo wa kupata nje.
Mhm.
Maana mimi siendi kuwindia watu nafsi waje waoe, naenda kuleta nafsi katika mbingu. Pia wao wanaweza toka kwenda kuleta nafsi kwa mbingu. Maana jambo moja yafaa uelewe, unapofanya mahusiano na mtu ambaye umekuwa ukimhubiria, mtu ambaye amekuona kwa muda, itakuwa ni vigumu sana huyu mtu kuwahi kukuheshimu.
Yeah, ni kweli.
Lakini unapopata mtu ambaye anafahamu yule ni mchungaji, naenda kwa nyumba ya mchungaji, atakuja kuwa mke wa mchungaji.
Mhm.
Lakini yule ambaye mmekuwa naye siku zote, ni ukweli jinsi mchungaji alisema, Hawa alitokana karibu na mahala ambapo Adamu alipokuwa. Lakini Biblia inasema Adamu hakufahamu alikuwa amefanya nini? Amelala. Alipoamka. Ukiwa hapa unaona kila siku atakuwaje? Biblia inasema whoever gets a wife gets a good thing and obtains.
Mhm.
Itakuwaje mtoto naye mlea ndiye amegeuka mke?
Na niko na hili swali, endapo kama mwanamke mwenyewe anakuja kwa nyumba yako na uko peke yako pale, akuje umwombee, utatatua hili jambo?
Swali rahisi kabisa.
Mhm.
Hekima ni jambo la busara sana.
Mhm.
Ndio mwanamke afikirie kuja kwako muombee, kuna hatua kadhaa mmefika naye kama mchungaji.
Mhm.
Sidhani kama kwangu nitakuwa nimeketi tu baadaye mtu agonge mlango amekuja nimwombee mshirika wa hapa na anajua siku zote napatikana kanisani.
Mhm.
Na iwapo utakuja nitakwambia vipi, nenda nipate kanisani, maana hapa ndo mahali napatiwa ruhusa.
Mhm.
Ukiwa kwa nyumba na uanze kufanya deliverance, nduru zianze kukua, kuna watu ambao imani yao haiko katika ukombozi, wanaweza fika na kuna vile watakufikiria kama mchungaji na itakuwa sawa.
Mhm.
So kama hujaoa usikubali kufanya ibada katika nyumba yako na watu wa jinsia ya kike.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay, na kwa Mtume Simeon Paulo, pia we endapo msichana amekuja na amekupata peke yako katika nyumba yako, anataka umwombee, utafanyaje?
Hilo ni swali nzuri sana na ni nzuri la kufafanuliwa, kwa sababu imekuwa ni matukio tofauti sana.
Yeah. Nakumbuka hujaoa. Mhm.
Umesikia kana kwamba mchungaji amevumaniwa akiwa na mwanamke kwa nyumba, na ilali baada ya uchunguzi mwanamke mwenyewe akiulizwa anasema alikuwa ameenda maombi.
Mhm. Mhm.
Hivi kutoa wasiwasi katika jamii ni kana kwamba wacha tufanye nyumba ya Bwana hiyo iwe ndiyo nyumba ya maombi pekee.
Mhm. Mhm.
Maana Yesu alipokuwa anatafutwa na mamaye na babaye, aliwauliza, mbona mnajisumbua na kujitaabisha kwa sababu yangu, na niko nyumbani mwa baba yangu?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ina maana kana kwamba penye na ambapo panastahili kutolewa ibada na kufanyiwa ibada zote, ikiwemo ni ibada ya ukombozi yenye na ambayo watu wengi wanafanya dhambi wakiwa wamejificha nayo, ni katika madhabahu ya Bwana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kwa nyumba ya mwanadamu hakuna madhabahu.
Okay.
Kwa nyumba ya mwanadamu ni jengo tu lenye na ambalo ni la kujifinjari na kujistarehesha.
Mhm.
Lakini katika mlima wa Bwana ndio kunayo madhabahu yenye na ambayo yanaweza tetea mwanadamu na kumkomboa.
Mhm.
Kwa hivyo iwapo itatokea kana kwamba mtu wa jinsia ya kike amekutembelea wewe ama jinsia ya kiume ametembelea
Ama jinsia ya kiume ametembelea pasta mwanamke.
mwanamke mchungaji ili apate kuombewa ama kufanyiwa ibada yoyote, basi atakuwa anageuza kanuni ya Bwana na anapindua njia.
Mhm.
Hapa inaweza fanyikana hivi wakiwa tuna makubaliano tofauti na ibada, ndio anaweza ingia na wafanye ibada yenye na ambayo si ya kiungu kwa jina la Mungu, na hivyo ni kufanya Yesu arudishwe msalabani. Kwa hivyo mimi naweza washauri tu wenye na ambao wamebeba huduma na wenye na ambao wako na mzigo huu wa Kristo, kana kwamba mahali panapofaa kufanyiwa ibada zote ni katika mlima wa Bwana. Tuchunge sana kugeuza manyumba yetu kuwa manyumba ya kukaribisha watu kila mara katika fikra zetu, kana kwamba eti ni huduma. Maana kwa kufanya hivyo wengi wameanguka kwa mtego wa ibilisi, wengi wamebeba mimba na wameafya, wengi wamejipata kwa magonjwa ya zinaa kwa sababu ya hayo majanga, kwa sababu huwezi jua shetani atatumia njia gani ili kukushinda wewe muamini. Kwa hivyo ni vema zaidi kuavoid kufanya manyumba yetu kuwa madhabahu. Tufanye nyumba ya Mungu pekee kuwa ndio madhabahu yenye ambayo atabeba ukombozi, atabeba uponyaji, atabeba uinjilisti, atabeba neno.
Asante.
Na kama iwapo kuwa umefinyika zaidi na ungependa kuona mchungaji na amekuambia kana kwamba hayuko kanisani, tafadhali andamana na mtu mmoja wa jinsia yako. Kama we ni mwanaume, andamana na mwanaume mwenzio. Kama we ni wa kike, andamana na mke mwenzio, mwanamke mwenzio, muende pale, ili chochote kitakachofanyika msimpee shetani nafasi. Asante sana.
Asante sana. So, Mtume Amos, una ujumbe ipi kwa wale watu ambao wana hizo tabia kule nje?
Kwanza mimi ile jambo naweza sema, ukiona mtu anakuja kutafuta kwa nyumba, kuna vitu mbili zinaweza fanya mtu akuje kutafuta kwa nyumba.
Okay.
Number one ni makubaliano. Number two labda ikuwe emergency. Tuanze na emergency. Kama itakuwa ni emergency, obvious huwezi kuwa na emergency na ukuje peke yako, si ndio? Hata mtu akiwa mgonjwa, hiyo ni emergency, right? Na ukiwa mgonjwa inamaanisha utaweza kujipeleka peke yako, itabidi ukuje na mtu mwingine.
Kweli.
Na kama ni emergency ya ugonjwa, kwanza pastor sio daktari. That is one thing. Kwa hivyo unafaa utafute hospitali na wala sio mchungaji. Aya, na pili, kama tukienda kwa makubaliano, kama ilikuwa makubaliano, ina maana ya kwamba mimi mwenyewe na wewe tunajua tuko na agenda ambazo si za kiungu. Sababu hakuna, sioni na siamini vile mimi nitakubaliana na msichana akuje nimwombee kwa nyumba yangu kama sina lengo tofauti ama yeye ana lengo tofauti. Na mimi nikishamu approach akuje nimwombee kwangu na yeye akubali, inamaanisha sisi wawili kila mmoja ako na lengo lake tofauti. Anaweza kubali sababu mimi ni mchungaji na mimi naweza kuwa pia niko na lengo langu tofauti. Na pia ukiwa mshirika pia wewe si ati unafaa ukuwe mjinga, na huyu mwenye anakuongoza pia ni mwanadamu. So unafaa uelewe kama amekuita kwake, unafaa uelewe labda ako na lengo lake tofauti. Na pia ni vizuri kuelewa kiongozi wako. Inaweza kuwa si ati ikifanyika hivyo inamaanisha ni mbaya. I always say one moment of activity does not define who we are. We can do there are some things due to hunger. We can do some things due to maybe pressure. I can ask you to come into my house for me to pray for you because number one, you are dressed poorly. Na nilivutiwa na wewe. Na kama hiyo ndio sababu ya mimi kukuita uje nikuombee kwangu, haimaanishi mimi ni mbaya. That one will not define who I am. Haitamaanisha huyo ni mchungaji mwenye analalanga na washirika. No. Hata Waswahili wanasemanga kosa sio kosa. Kosa ni kufanya nini? Kosa ni kurudia. So one moment of activity haifai idefine the whole you. Inaweza kuwa ulifanya Because of hunger, because of lust, or because of interest. Now we should be very keen with our interests and our hunger. Tulisemanga, kuna mtu nilisikia akisema, never make a promise when you are happy and never make a decision when you are angry. So wakati mtu amekuvutia ama labda kitu kama hiyo, hiyo sio wakati mwafaka wa kumake decision that nataka tuonane privately. Labda hata hiyo wakati atakuja kumuonana atakuwa amedress shaggy. So jambo linaloweza fanya mtu akuite kwa nyumba yake ni makubaliano na labda emergency. Na nimekwambia kama ni emergency hauwezi kuwa peke yako. Na emergency yoyote ambayo yenye inaweza fanya mtu akimbie kwako, ile kali kabisa ni ugonjwa. Na mchungaji sio nini? Sio daktari.
Daktari.
Yeah.
Hope watazamaji wameelewa hayo maneno. So kuepukana naye amesema epukana na mambo ya tamaa, si ndio? Ni kitu ya kwanza.
Yeah, tamaa.
Aha, ya pili.
Kitu ya pili, wacha ku make decision wakati labda uko na furaha sana ama wakati uko na hasira sana.
Okay. Na ya tatu, umesema vitu tatu.
Na ya tatu ni elewa lengo la mtu. Be sure to kuelewa lengo la mtu na usimdefine sababu ya ile kitu amefanya hiyo wakati. Hata kama ni kiongozi wako, mwanadamu ni mwanadamu tu. Inaweza kuwa ni hisia zimemsukuma na hizo hisia obvious ni wewe umesababisha. Yeah.
Sawa, asante sana Mtume Amos. Yeah, una ujumbe ipi Pastor Lennox kwa wale wachungaji wanaokuwa na hiyo tabia ya kutembelea mshirika kama amewaita, na unapata anatembelea kwa mshirika ambaye ni wa kike na ako peke yake, ama unapata mchungaji wa kike anaenda kwa mshirika ambaye ni wa kiume, ama unapata ni mchungaji wa kike ameita kijana mshirika wake wa kiume kwa nyumba yake. Una ujumbe gani ya kuwapa kuepukana na hiyo swala?
Shukran sana. Shukran sana Ernest. Ningependa kutilia mkazo sana sana hapo pa kuitwa. Kwanza ni lazima ujue madhumuni yake kukuita kando na maombi ni nini.
Kuna wengine wanajifanya, kuna wengine wa hali acha nijifanye niwe mgonjwa, ni mpigie nani, mpigie Mtume Paulo akuje afanye nini, aniombee. Na kuna wale real, kuna wale wengine wanajifanya tu.
Okay.
Sasa ujumbe kwa wale wachungaji wanazokuwa na hizo tabia za wanapopigiwa simu oh njoo, washafika kwa haraka.
Kama nilivyotangulia hapo awali na kusema ya kwamba sisi kama wachungaji tunaishi kwa taratibu ama tunahudumu kwa taratibu ama ratiba. So endapo tukio kama hilo litatokea, sharti ufuate taratibu ama kanuni za huduma. Ambazo kanuni hizi ni zipi? Julisha wakuu, julisha wanaokaa pale kama viongozi ama kama kamati ya wachungaji ya kwamba mimi naelekea sehemu fulani ama mshirika fulani angependelea niende nikamwombee. Na wewe sasa kama mchungaji itabidi usikilize maamuzi yatakayotoka pale. Kama watakupatia go ahead, now you can go ahead.
Na endapo amejileta kwa nyumba yako mwenyewe,
Na kama amekuja nyumbani kwako mwenyewe bila wewe kujua, sasa hapo kuna sasa hapo ndio naelezea bila wewe kutarajia, si ndio?
wewe uko ndani hujajua.
Hapo kuna situation mbili. Situation ya kwanza, lazima wewe utaangalia madhumuni yake ama uhusiano wako na yeye umekuwaje hapo awali ikapelekea yeye kukuja wewe bila kukutaarifu. Swali la nini? Jambo lingine la pili nitasema ya kwamba itategemea pia venye mtumishi amesema hapa kwamba labda inaweza kuwa ni emergency, lakini mimi siamini ya kwamba emergency inaweza fanya mtu ama mshirika akakimbia kwa nyumba ya mchungaji, kwa sababu mimi ninachoelewa ama ninachojua mara mingi mtumishi wa Mungu ama baba yetu amekuwa akituambia hapa siku zote, usiwahi jaribu kwenda kwa himaya ya adui na ukaenda huko upigane naye na utarajie utamshinda. Na maanishaje? Simba hawezi kwenda baharini na akamshinda nyangumi, japokuwa simba ni mfalme wa jangwani, si ndio?
Ni kweli.
Sharti ya mtu wa nyangumi kula mlete wapi?
Ya nini?
Jangwani. So wakati wewe mshirika atakuja kwako, wewe kama mtumishi na uko pale kwako, pale kuna faces mbili ama kuna sura mbili, sura yako mtumishi Na sura yako wewe mwanadamu wa kawaida. Na sana sana hiyo sura yako ya mtumishi itazidiwa nguvu na sura yako ya kibinadamu. Na wewe ni mwanaume una hisia, damu yako ni moto. Mimi ni mchungaji mdogo, damu inakimbia spidi. Na mimi nitaona yule mshirika na kiukweli maybe nilikuwa ninamwazimia, nilikuwa namtamani na sijakuwa nikionyesha hizo hisia. Sasa ile ndio nitatumia ile kama fursa pale. Na unaona hiyo itakuwa ni picha nyingine tofauti. So mimi ningependa kuwaambia kwamba watumishi, wale ambao matukio kama haya hutokea, kitu cha kwanza katika pale unapohudumu, tuwe na mazoea ya kufuata taratibu ama ratiba. Ndo situation kama hiyo inatokea, ikitokea hakutakuwa na lawama, kwa sababu wakuu ama kanisa ama kamati pale ya kanisani inajua tayari mshirika fulani yako kwangu, na endapo kama atakuja ghafla bila wewe kutarajia, itabidi ujue venye utapata mawasiliano na kamati pia, sababu ukichukulia maamuzi mikononi mwako tayari utamwaga maji na hutayazoa.
Okay, asante. Asanteni sana. Then kuna swala hili la mwisho, unapata wageni huja wengi kanisani siku ya Jumapili, na Jumapili inayokuja utapata watu ni wachache. Hasa tunataka tuongelee hiyo jambo kisha tumalizie pale. Ni nini haswa hufanya mtu anakuja kwa kanisa this Sunday, anakuja anasema nimekuja kutoka moyoni mwangu, nimeungana nanyi, na but next Sunday utapata hayuko kanisani. Nataka tuongelee hayo maneno. Ni jambo gani hufanyika ndio unapata ukikam this Sunday watu congregation imejaa kanisani, watu wako wengi, watu wanafurahia mkiwa pamoja. Coming next Sunday utapata hakuna watu. Ni nini haswa inafanya fanya nini haswa husababisha hayo mambo? Then ukitaka kufuatilia nini, ukifuatilia mshirika utapata una persuade sana, una persuade nini, ukimwambia kuelezee jambo lililofanya asije kanisani akuelezei, ama unapata mwingine anaanza kuelezea ni mtu fulani, mtu fulani. Jambo ipi inaweza fanya ama jambo ipi hasa huchangia watu kwenda wanakuja kanisani this Sunday, next Sunday hawayuko? Ukifuatilia upati hata majibu. Ni jambo ipi hasa huchangia na tutatatua kivipi hili jambo? Turudi kwako Pastor Fredrick.
Kanisa imekuwa sana kwa jinsi nilivyofundisha hapa, inajengwa kwa ABC, attendance, building and cash.
Okay.
Wachungaji saizi wameangalia kwa attendance and cash. Washirika wameangalia building. Building might be in form of bread,